La Seneti limekashifu tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC kwa kutojukumika ipasavyo katika kukabiliana na kesi za ufisadi nchini, ikitaka kutenga wakati wa kupatana bungeni kujadili uhalali wa kesi 146 zilizoko afisini mwa tume hiyo. Hata hivyo, seneta wamesisitiza ukaguzi wa deni za kitaifa kama njia mojawapo ya kupigana na ufisadi.
Kupitia kikao cha Seneti, Seneta Methu John wa kaunti ya Nyandarua alikashifu vikali tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kwa kukosa uhalali wa kesi 146 zilizoko ofisini mwa tume hiyo kufikia sasa. Hata hivyo, alisisitiza kuwa tume ya EACC yafaa kujiwasilisha bungeni kwa madhumuni ya mjadala huo, bali si kuutumia mtandao wa Twitter kupeana majibu yao.
Bursaries were not meant for anybody else. It was meant for the needy. You do not have necessarily to be brilliant to be needy. You only need to be needy for you to access education.
Seneta Eddie Oketch wa kaunti ya Migori aliishutumu serikali kwa kutozipa sekta za kibinafsi nafasi murwa ya kukua, jambo ambalo linalochangia ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Hata hivyo, aliwasihi vijana kutojihusisha na siasa za kijadi zilizojawa na ukabila kwa madhumuni ya usawa.
The root cause, we know it very well, is economic emptiness and lack of income and jobs for young people in this country. And they're the bulk and majority of this country, Mr. Speaker. And they cannot get income and decent jobs, Mr. Speaker, simply because we have enabled a system where governance in this country cannot allow for capital to reach those young people, Mr. Speaker.
Hata hivyo, Seneta William Kisang wa kaunti ya Elgeyo Marakwet hakusita kupendekezea serikali kupunguza miaka ya kustaafu miongoni mwa viongozi kutoka miaka 60 hadi miaka 55 kwa minajili ya kuwapa vijana ajira, akiashiria hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa kote nchini.
Because of unemployment, we can use technology to ensure that the youth get something that they can put on the table, Honorable Speaker. There is a conversation to have over 1,400 digital hubs across our wards in Kenya, Honorable Speaker. We want the National Assembly to allocate resources in this particular constituency innovation hubs, Honorable Speaker, so that the youth across the country can access internet, they can access online jobs, so that they can have something to put on the table, Honorable Speaker.
Huku wengi wa maseneta wakionekana kuipongeza hatua ya kizazi cha Generation Z dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024, wanaitaka serikali kuwapa vijana ajira kama njia ya kusikizwa kwa matakwa yao. Brian Ouma, Runinga ya KU.